Alright. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, brothers and sisters, girls and girls, boys and boys. Ni Amplifier ya Clouds FM on your radio na ni Amplifier ya Monday tarehe 8 2024. Huu ni mwaka wa mipango.
Naam.
Mwaka wa kukamua by the way.
You plan.
Huu ni mwaka wa maji na mijengo.
Amen.
Mwaka wa bata na mijengo. Tukae kama watu.
Ndio.
Mahusiano tunawaachia India.
Kwa kweli blessings zikae pale pale.
Yes sir.
Naam.
Mimi ni Millard Ayo, niko na Frida Amani on your radio. Tunasikika kutokea 88.5 Verified Clouds, Dar es Salaam. Kukufikia popote ulipo. Right now ni time ya page number 1 na Vido Vidox tayari tuko naye hapa. Vido Vidox.
Yes sir.
Tukae kama watu kwenye page number 1.
Bana, kwenye page yetu niliwaambia leo tutasikia wengine ambao wamefungua mwaka kwa utofauti na ni kutoka kwa Chila pamoja na TID.
Yeah.
Chila na TID wameamua kupatana na amelianzisha Chila baada ya kuwa alienda masjidi alfajiri, kitu ambacho hajawahi kukifanya kwa muda mrefu sana. Nikisema masjidi ni msikitini.
Naam.
Na alienda msikitini kwa sababu anasema muda ambao alfajiri hiyo ambao alienda msikitini ni muda ambao mara nyingi alikuwa anarudi labda kawaka. Umeona, amerudi ametoka kwenye mishe zake kachoka, kwa anataka kupumzika. Lakini sikio kwa sababu alikuwa yuko vizuri, akasema leo niende msikitini, na alivyoenda msikitini akapata amani. Baada ya kurudi nyumbani akasema kwa nini nisipatane na wale ambao hatukuwa sawa? Yaani kwa nini mimi nisianze mwaka kwa kuvunja vinyongo?
Okay.
Yaani nitoe kinyongo, kama kuna mtu ambaye nilihisi amenikosea nimsamee, na kama kuna mtu ninahisi nimemkosea pia na yeye nimuombe msamaha. Wa kwanza alikuwa ni mwanae TID ambaye kwa miaka 10 hawakuongea. Tunawaona tu mtandaoni, tunaona mjini. Lakini alianza kwa kushare kwenye mtandao kwa ufupi tu, aliandika mengi na machache, anasema nimevutiwa sana na jinsi ambavyo unapambana na unastahili pongezi. Hapo anamwambia TID. Alafu akaendelea akasema nichukue nafasi hii kukujuza kwamba sina tofauti yoyote kati yangu mimi na wewe. Ule ugomvi usio na maana wala malengo umefikia tamati. Kuna kesho tusije shindwa kuja kuzikana kisa watu ama vitu vidogo. Umeona? Alafu mbeleni akasema kwenye post nyingine akasema 10 years hatuongei, hatusemeshani, hatusalimiani, ni muda wa kupatana. Tulianza na rasta, leo tuna vipara.
Okay.
Na kweli sasa hivi wana vipara tu uzima.
Umri kidogo. Hivi wanaweza wakawa tayari wameshafikia floor ya 4?
40 fulani hivi.
Fourth floor, eh? I guess.
Si ndio?
Yeah, inawezekana.
Chila niliongea naye nafikiri humo humo.
Nyuma humo. Basi I guess hata TID atakuwepo humo. Kama wewe video tu unakaribia third floor, wengine kwa nini?
Nakaribia au nipo?
Au ushafika? Unaona sasa mambo hayo tumewaona muda mrefu. It's a good thing kweli, lakini wakipatana.
Kabisa.
Yeah, yani kwanza wameshafanyaga kazi nyingi nzuri kwa pamoja. Ni wasanii wanaopendwa kichizi, yani ukishawaona kwenye mali wanaimba, yani ni kuna raha, yani ni ndo wale wengine walikuwa wana crush nao miaka hiyo.
Sana.
Yani mambo ni mengi, like balance.
Na TID unajua lilipokea vizuri, unaweza kuhisi labda TID alivimba ama TID alimjibu pale pale chini akamwambia tuko anaiona Top Band inarudi.
Yeah.
Nice.
Anaona wakiwa kwenye stage moja Masaki, afa akataja kiwanja fulani hivi cha Kishua wakiperform wote wawili.
That's a dope idea.
Afa akamwambia let's do it cousin.
Yeah, that's a dope idea.
Si ndio eh?
Yeah.
Kwenye stage moja hapa Chila pale TID live.
Alafu upigwe, yani zinaangushwa tu, kila mtu anapiga ngoma yake, piga, piga. Kama verses ambazo zilikuwa zinafanyika Marekani zile kati yao. That would be nice.
Noma. Kwa mujibu wa Wikipedia kama haidanganyi, TID atakuwa na miaka 43 sasa hivi. Khalid Mohamed. Yeah.
Na Bwana Sharif
Sharif sasa Wikipedia imsomi. Tutakaa kama watu lakini.
atakuwa alidanganya.
Itakuwa pia na yeye yuko tu hiyo hiyo flow.
No, inawezekana hawakuiweka vizuri.
Au kuweka sawa, si ndio?
Yeah.
Basi sasa mnatamani kujua sababu ya ugomvi wao, nini kilipelekea, na katika kipindi chochote na yeye mwenyewe ambaye amemwomba Mwenyezi msamaha, nini kimempelekea akaamua kufanya hivyo?
Okay.
Kwa hiyo mimi nikapatika kwenda msikitini alfajiri, na sio mswaliji wa swala za alfajiri, lakini nilishangaa tu nikapata msukumo, nikapata mtihani mmoja mdogo tu lakini mzito. Nikasema baada ya kufaulu niende alfajiri, ile sala ya alfajiri.
Hatukuwa watu wengi, lakini yule imamu alivyoniona baada ya sala akaniambia unakaa maeneo haya? Nikamwambia nakaa nyumba hii tunayotazamana.
Ndio.
Mimi adhana napolia sometimes inanisuta narudi nimelewa. Kwa hiyo wiki hii nilikuwa msafi, nikasema sio vibaya nikapata ibada, lakini nimejisikia hueni na nimejisikia mwepesi sana. Kwa hiyo nilirudi nyumbani nikawasha TV yangu, nikaangalia movie ya kwanza, nikapitiwa na usingizi. Nilivyoamka nikachukua simu yangu nikasema watu wote wanafungua mwaka kwa kufungua nyumba zao vizuri kubwa, mafanikio. Na wengine wanafungua kushukuru Mungu, kupeleka kwa Wachaga, wanachinja, kule wana celebrate, wengine wanapeleka kwa yatima. Lakini mimi nikasema naweza nikapunguza baadhi ya vitu, unajua Mentally akili ikaniambia it is time, Sharif. Kwa hiyo nikaketi chini nikaandika nilichokiandika na nimemaanisha nilichokiandika, kwa maana tunakutana sehemu nyingi alafu tunajenga matabaka na magroups ya kwenda kule na huku, lakini najua kabisa Mwenyezi Mungu ana nia njema na nimeona alichoandika pale chini positive comment, lakini pia nadhani yeye pia ana yake ya kusema kubalance hii story. Lakini all in all tuna watoto. Mmoja utakutana msikitini ama msibani, ama take a picture kwamba mimi nimetangulia mbele za haki, ina maana Khalid hawezi kuja kunizika mimi. Yaani muziki ama miemko ama hisia haziwezi kunifunga kimawazo, kifikra, nikakufuru, nikafika sehemu nikakuta sina mtu wa kunizika. Kwa hiyo nimefanya because nafsi imenisukuma kuniambia.
Kabla kwa kuambia Watanzania, kabla kusema hiyo unaiona, kulikuwa na shida yoyote kubwa ambayo ilipelekea nyinyi msiongee kwa miaka 10?
Unajua vijana wanapokuwa kwenye peak au kwenye level fulani au mazingira fulani, unaweza mkagombanishwa na promoter, mnaweza mkagombanishwa na media, just like Diamond and Alikiba. Vitu vikuwa mbali kihivyo, lakini ukirudi kwenye uasilia, mimi ni mtu pekee ambaye nilikuwa namchukua TID kutoka Tanzania kumpeleka Mombasa hata Nairobi, Kenya, na kumlipa dola kwamba I got your money man, take a plane, come here, come do this, I'll brand you here, I'll achieve, I'll make sure you do the best show.
Sawa, ugomvi umesema unaweza kuwa ulisababishwa na kitu, ina maana ni mtu aliwasababishia, sio nyinyi, na mmegombana toka 2013 kama sijakosea.
Definitely.
Hamkuwahi kuongea kabisa chochote hapo katikati.
Vitu zake zilikuwa nzito mzee, kama zilikuwa zinaenda kwenye media huko mtaani, kilichokuwa kinatokea watu wangeona what is this, ingekuwa hata level ya Mohbad na kitu kingine. But the good thing about me and Top, we have this chemistry ambayo sometimes yeye mwenyewe anakaa anajirudi, atakuletea drinks, atakuletea ama shangaa vipi, unaelewa? Na hata kilichopelekea mimi kuandika hivi ni kwamba tulikutana kwa Jide.
Sawa, mmemaliza, tutegemee sasa hiyo ambayo ameisema yeye ya muunganiko wenu wa kufanya show ya pamoja hivi karibuni.
Nimeandika tu. But if people find interest in business and they see the potential, it can be 1 year, it can be 2 years. It depends. Tukaweka misingi vizuri, uongozi mzuri, kwamba yo hiki huku, hiki huku, hiki hapa. Trust me, majukumu mazito nilikuwa nayo yananifanya nikomae. Kwa hiyo mimi najua we can do something.
Mmemsikia Q Chillah, eh?
Yeah.
Yes.
Yuko tayari anasubiri kama kuna mtu ataona inafaa, management isikakaa vizuri, anaweza akafanya kitu, ila kusamea amesamea kutoka moyoni na Mungu anaona.
Hivi umeshawahi kugombana na mtu kwa muda mrefu hivi nyinyi?
Nikachukia ama nikampunguza tu.
Mpaka miaka 10. Yani ni mtu ambaye mliwahi kuwa karibu naye, mtu wa aina hiyo kwamba hauna?
Sidhani.
Millard?
Mimi sina kusema kweli. Alafu unajua hapo kuna kesi nyingi nyingi kwa wakati mmoja.
Labda sijui huyo mtu mwenyewe.
Kuna kesi ya hamuongei kwa miaka 10.
Ndio.
Alafu pia kuna kesi ya mnakutana na muongeleshani.
Kwa miaka 10
Hiyo ndo ya hatari kabisa.
Unajua hiyo ni ugumu sana ujue.
sana. Na kama umemsikia anasema kuna muda Chila alikuwa TID anakuja, kama anamuona Chila yuko pale, unajua TID mtu wa masahara. Anaenda akachukua kinywaji anampa, afu amuongelesha, afu anaondoka. Kwamba bifu linaendelea.
Noma sana.
Hiyo kama utoto hiyo. Sema kuna watu kiukweli jamani, yani kuna matukio yakikukuta hata kama rafiki yako alikuwa karibu vipi, yani unaona tu tengane naye, yani unaona there's no need of me kuwepo hapa.
Ndio maisha.
Yeah.
Lakini ndo vitu kama hivyo ikitokea baadaye mnakuwa mnaona Sasa nyingine ukuta hata ugomvi wenyewe hata sio mkubwa wala nini, yani something small.
Yeah. Sema mimi kwa experience yangu ambacho naweza nikasema, vitu vya wakubwa zangu au walionitangulia au ambao wana uzoefu kuliko mimi huwa vinanifundisha sana. Kwa hiyo huwa najitahidi kibinadamu, yani kuviepuka. Yeah.
True.
Yani siwezi kutaja kabisa, lakini kuna watu ambao vitu ambavyo viliwahi kuwatokea, yani navichukua mimi naviwekaga kwangu kwamba okay, ingetokea mimi ingekuwaje. Kwa wakati mwingine naweza nikajikuta kwenye situation kama ile nikasolve kwa namna nyingine ili kuepusha mengine.
Ndo maana watu wanakuwepo ili tujifunze kwao pia.
Yeah. Kwa sababu ukiona kama kwa mfano hata kuna watu ambao walipatana walikuwa kwenye hawaelewani kwa muda mrefu. Ushanielewa eh?
Yeah.
Lakini baadaye wakaja wakapatana. So unajiona sasa hivi wewe kwa nini uanzishe ugomvi na mtu mwingine au uruhusu ugomvi na mtu mwingine ambao ulikuja ukakosti? Unaweza kuona wao kwenye ugomvi wao uliwakosti vitu vingi.
Ila haimaanishi eti ndo uje kichwa kichwa tu kwa sababu nimeamua kuwa na moyo mzuri 2024.
Mrauko ni ule ule.
Wewe.
Eh?
Tu balance, tuheshimiane, tuoneane huruma, tujue ni binadamu sisi, kila mtu amelelewa kivyake, mistakes happens.
Yeah.
Mimi naweza mimi nina tabia kumpunguza mtu, ila sina tabia ya kuweka kinyongo. Ile kukaa kukunja hivi, yani naweza nikakupunguza ila nikakuta mahali unafiti wewe. Nisiseme eti huyu mimi simjui au nini nini. Kama umetakiwa
Would you say hi though? Yani ukuta mahali
tunatakiwa kusalimiana, tutasalimiana. Nikihisi wewe umemind hutaki hivyo, yani umekuwa serious.
Yeah.
Yani mimi naenda vile ambavyo utataka sasa tuishi. Ila kwa sababu nitakuwa tu nimekupunguza, kuna vitu vyangu hutojua. Kuna line zangu hutocheza, mipaka yangu itakuwa ni mikubwa kwako.
Naamini watu wengi sana wanapunguza watu, hiyo ni ipo.
Sasa kuna mwingine akikupunguza mzee na kuongea muongee. Yaani wewe ni adui ni adui. Sijui mimi kama ile uadui ninayo. Sijawahi kuwa na kusema kinyongo kwamba uadui uadui, sidhani.
Mimi siipendi kabisa.
Okay. Basi fresh.
Lakini haimaanishi ikitokea sitoifanya.
Umekazia sana. Okay.
Sawa, nimalizia na story moja. Tumeongea huyu alivyoanza mwaka. Kuna watu wamemaliza mwaka kitofauti. Frida ametamba hapa alivyomaliza wa kwake.
Yeah.
Lakini Benson ambaye miaka 7 nyuma alikuwa mhudumu na akaperform mbele ya watu wengi wakubwa akiwemo Waziri Nape, na akapata nafasi ya kujiunga na THT kwa kile alichokuwa nacho. Aliyapitia magumu sana 2023 ikiwemo kupigwa, kupata ajali, lakini pia kupitia mengine mengi, hata kuachana na mtu ambaye alikuwa anapendana naye. Ameshare na mimi kwenye exclusive, nimezungumza naye na kufunguka kuhusiana na situation ambayo imemkuta.
Kuna kipindi pia nilipata ajali karibu mbili. Na ajali ya kwanza ni kama kuna watu nahisi labda walitumwa lakini sijui ni nani. Walikuja ni kama watu kunivamia hivi wakanipiga. Unajua niliwahi kupigwa kama naweza kusema kama mwizi. Pigwa huku nimefungwa pingu, yani kama watu kama walikuwa wanataka kunisingizia kesi ili wanimalize. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kujitetea japokuwa nilikuwa nimeumia karibu kila sehemu ya mwili wangu. Kwa hiyo baadaye nikajiuguza pale muda mrefu. Baadaye tena nikaja nikapitia changamoto nyingine ya nikaja nikapata tena ajali pikipiki, natoka kazini usiku, napata ajali mbaya mpaka bodaboda ambaye alikuwa ametubeba alifariki pale pale. So ilikuwa ni mbaya tena, nikaanza tena kujiuguza. Kwa hiyo naweza kusema nimepitia vitu vingi, na kabla pia ya hizo ajali misukosuko mingi tu, challenge nyingi kwenye muziki. Unashindwa kwenda studio, unashindwa kufanya hata video, unashindwa kufanya promotion. So naweza kusema mwaka 2023 ni mwaka ambao nimepitia changamoto nyingi sana.
Umemsikia kwenye hizo ni mbili tu ametutajia, lakini Benson huyu huyu kwa sababu unajua walikuwa wanalelewa THT.
Yeah.
Baada ya Marehemu Ruge wao wakaendelea kujiendeleza. Utakumbuka hata msanii Jay Melody alisimulia naye mwaka maisha yalikuwa magumu. So ni mmoja wao ambao yalikuwa magumu. Ilifika kipindi Millard alikuwa anakosa kitu cha kula. Anakaa siku 3 hajala chakula kizuri, chakula kinachoeleweka.
I say.
Mtihani wa tatu nafikiri sasa ndio hizo changamoto tu hizo ndogo ndogo za muziki. Ni vile ambavyo unajua sometime yani nilikuwa nakosa backup au mtu wa kunisaidia hata sometime hela ya kula, unajua. Kwa sometime unaweza ukapitisha hata siku 3 bila kula kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nachukua sukari, nachanganya na maji, unakunywa, maisha yanaendelea, siku ukipata unakula hivyo. Kwa hiyo naweza kusema nilipitia changamoto nyingi sana ambazo watu wengi walikuwa hawafahamu
Kuchanganya maji na sukari ukafikia maisha hayo.
kabisa.
Na kwa muda gani? Siku 3 hizo?
Ni mara nyingi inatokea hauli, lakini sasa inaweza kafikia mpaka siku 3.
Kwamba hujapata chakula kile cha kueleweka. So ili kujitetea hata mwili kupata nguvu kidogo, ndo nikawa nafanya hivyo.
Umemsikia? Huyu Benson ninayemzungumzia hapa ni yule ambaye wimbo wake ulihit unaitwa Hauzimi.
Hauzimi.
Na mpaka sasa hivi ameamua kujiita Benson Hauzimi. Amerudi sasa hivi kapata management, ametoa EP na ngoma 3. Hivyo.
Wewe ushakunywa maji bila sukari?
Hapana. Namshukuru Mungu ise.
Faisal Toto aliwahi. Au ilikuwa ugali na maji? Ilikuwa ni nini?
Ugali na chumvi sio?
Ugali na chumvi. It happens to the best of us.
Na wewe ilikutokea?
Kukaanga kwa mfano sisi kuna kipindi home tulisha kukaanga, kuna namna fulani unakaanga sukari unapata majani. Yaani kama ukiweka chai ukapika, unakaanga sukari inakuwa na nani
Nishe kuiona.
Inakuwa nyeusi, yeah.
fulani hivi.
So majani na koto nyeusi.
Inakuwa nyeusi.
Si ndio inakuwa nyeusi, yani unapata vibe.
Ili chai iwe rangi.
Na ule ule ndo utamu wake ambao unaenda nao. Hamna sukari nyingine ya kuongezea pale. Yaani hiyo naijua. Naijua hiyo.
Lakini Mungu ni mwema bana. Popote pale ulipo, yani inawezekana unapitia magumu, lakini inawezekana Mungu amekupa mtihani kwa sababu kuna mahali anajua unatakiwa kwenda.
Mungu mwema sana. Yeah.
Kabisa.
Lakini ili uwe na adabu siku nyingine, uwe na hekima, uwe na heshima na utakachokipata, inabidi ujifunze kwanza.
Ndio. Sure.
Big time.
Yes. Kwa hiyo,
Na hata huyu Benson ambaye alikuwa anaongea hapa, hii interview nimeweka ndefu. Kuna vitu ameviongea humo, ukimsikiliza utamuelewa.
Yeah.
Juzi tumetoka amefanyiwa uzinduzi wa EP kwenye sehemu ambayo ina watu wengi. Mgeni rasmi akiwa yule rais wa timu ya Yanga. Lakini akatoka hapo akafanyiwa yacht party ya listening ya EP yake.
Nice.
Sijui kama unanielewa, mtu ambaye aliweza kukaa siku 3 hali anakunywa maji na sukari, akaja akafanya party kwenye yacht.
Yeah.
Yaani akafanyiwa tena.
Mungu akiamua kukubariki kuna namna zake.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza humo ndani.
Wakati mwingine unaweza ukawa unasema unaweza ukawa uko rejected sehemu, unakataliwa sehemu, lakini sio kwa sababu Mungu alitaka kukupitisha, kwa sababu zile rejections zitakusaidia wewe kuwa bora zaidi, kujiunda yani kuna vitu vingi nyuma yake. So chochote ambacho kinakuja kigumu unaweza ukakichukulia positive ili kisikuumize afu ukasonga.
True.
Kabisa.
Yeah.
Na yeye sijui sababu alimwacha, unajua aliachana na girlfriend wake kwa sababu ya taa. Girlfriend wake alikuwa azimi taa za nje, anasahau. Hadi nikamuuliza ni Mungu alikupa mtihani wa kuteseka kwa sababu
Hiyo sina uhakika nayo, sio kama ni mtihani, eh?
anasema girlfriend wake alikuwa azimi taa za nje, akamwambia mara ya kwanza, akasema amesahau. Mara ya pili
Basi ana tabia kama zangu.
na anasema kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Kwa sababu ilikuwa ikimkera, anasema mara kwa mara, alafu yule anajifanya kasahau, yani anamjibu kasahau, kwa anaona kuna mambo mazito atakuja kusahau, huyu iwe shida.
No.
Ndo akamsema
Ikawa ugomvi ukawa mkubwa, wakaachana na ndugu kabisa, wakaitwa ndugu yake huyu na ndugu yake huyu, bana leo tumeshindwana.
kisa hazimi taa.
Tazi. Hiyo utaipata YouTube iko, utaiweka vizuri utamsikia.
Bana, hii inaweza kuwa topic hii.
Somo ujue hilo, hiyo somo kubwa sana.
Okay, so yeye ni kwa sababu alikuwa anaepuka luku kuisha.
Kwa mujibu wake, unajua interview ninayo hapa.
Unaweza kusema tu kwa ufupi ambacho amesema.
Kwa alichokisema, kwa sababu mimi mwenyewe nilishangaa, ulimwacha kwa sababu ulikuwa unaona umeme unaisha ama vipi? Akasema issue si umeme tu, nilikuwa naona hanisikilizi. Yaani kwa nini namwambia kitu iko iko kila siku?
Kuna vitu vya namna hiyo kama mimi.
Alafu hasikia anapuuza. Kwa hiyo kama inamkera anavyoona anapuuza, anachukulia ni jambo poa.
Yeah.
Kama mimi pia sipendi ambavyo mtu anaweza yani naisema hii kila siku sababu ni kweli. Yani dawa ya mswaki mtu akiibinya katikati ni kera sana. Yani kinanishika kitu hapa, yani nitaongea. Na yani kwa namuelewa. Namuelewa kabisa.
Kwa sababu hapo ilivyoanza hivyo ndio maneno sasa. Unajua ugomvi unaweza kuwa mdogo afu mpaka mnakuja kuachana mkija kutafuta sababu
Yeah, of course.
Yeah.
ni issue ndogo. Kwa maneno huyu akamrushia hivi basi, na yale mengine yaliyo kutokea basi kila mtu aende kwao.
Hivyo vinatokea hivyo.
Kuna vitu vingi watu hawavipendi. Hata mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo sivipendi, by the way.
Ndio kuzima taa.
No, mimi sipendi kuongea kitu kimoja mara zaidi ya mara mbili au mara tatu.
Mimi pia.
Yes. Yaani naamini kama una akili zako timamu utakuwa umenielewa. Yeah. Lakini pia kuna vitu vingine tu vya kawaida kibinadamu ile, unajua kama mtu akiingia restroom akitoka inabidi apaache pakiwa safi. Si ndio?
Ndio.
So ukute maji maji ufanye nini? No, hiyo ilikuwa shughuli yake yeye. Ahakikishe amepaacha pakiwa pasafi. Unaona? Sio tu restroom, sehemu nyingine yoyote.
Au umekula. Nikiendelea kusema hapa nitakuja tabia nisiolewe bure.
Utapata tabu sana. Kabisa.